Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwaamkie, niwasalimu, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuamsha salama, kutukutanisha hapa. Leo tumekutana na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini mbalimbali, madhehebu ya Kikristo na madhehebu ya Kiislamu. Lakini mimi kama mfunguzi sintosema mengi. Kwanza nitamkaribisha Baba Askofu Samuel aweze kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baadaye atakuja kufungua shekhe kwa maombi, alafu tutakwenda kwenye ratiba kwa sababu tuko nyuma ya wakati, wachungaji ni wengi sana, kiongozwa na Baba Askofu. Baba Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Mungu ulituweka tuwepo hapa. Tunapoanza tunasi neema yako uanze pamoja nasi na hatimaye umalize pamoja nasi. Tumeomba haya na kuamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa anafuata Shekhe Abubakar Kada afungue kwa ajili ya maombi. Shekhe Abubakar Kada.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tumekusanyika hapa kwa ajili ya taifa hili ya Rabbil alamin.
Amen.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uendelee kutupigania na kutupa amani katika nchi ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na kila aina ya shari za usiku na mchana. Tunakuomba uwakinge wa Tanzania kwa kila aina ya husuda na chuki na mitihani na fitina ya Rabbil alamin.
Amen.
Utupitishe salama katika jambo letu la uchaguzi ya Rabbil alamin, na uipiganie nchi hii usiku na mchana ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe ya Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunaweka nchi mikononi mwako ya Rabbil alamin.
Amin.
Tuko watu zaidi ya milioni 60 ya Rabbi. Tunakuomba uwakinge wanawake, uwakinge watoto, uwakinge wazee, uwakinge vijana kwa kila aina ya mabaya ya Rabbil alamin, kwa uwezo wako na kwa baraka zako. Na wale waliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu wape afya njema, na viongozi wetu endelee kuwapigania, wape afya njema, utupitie salama katika jambo letu la uchaguzi hili. Hakuna mwenye kuomba isipokuwa ni wewe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tukae. Ndugu zanguni, nataka niseme mkutano wetu umeshafunguliwa rasmi. Lakini kabla sijaanza kukaribisha wasemaji ni wengi sana, nataka nitoe utangulizi mfupi. Ndugu zangu, sisi ni Watanzania na mimi binafsi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, na hawa tulionao ni wachungaji na tuna baba askofu. Askofu ni mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana sana. Wachungaji ni watu wakubwa sana, ni viongozi, wanamiliki nafsi za watu, na kazi yao sio kuleta migogoro au kusababisha matatizo. Kiongozi yeyote wa dini ni kuhakikisha anaiweka nyoyo za watu katika utulivu. Hata Bwana Yesu alikuta mamlaka akasema, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa sisi kwa sababu tunamtumikia Mungu na watu ni hawa hawa, asubuhi wako kanisani na msikitini, jioni wako kwenye viwanja vya siasa. Kwa ni kazi yetu kutafakari na kutoa maelekezo yaliyokuwa mema. Na kama viongozi wa dini tutajikita kwenye kumobilize watu wavuruge nchi eti kwa sababu mimi sikuwa kiongozi, itakuwa kwa kweli sio dini, itakuwa na agenda yako ya siri. Na tukimobilize watu sijui hata misikiti tutaijenga wapi au makanisa. Hapa lazima tujiulize. Kwa hiyo sisi tunasema hatuna ugomvi na chama chochote wala siasa aina yote, lakini tunasimama kuzungumza haki. Kwanza kumekuwa na mifumo mibovu, mtu akisimama kuzungumza ukweli na kutoa makemeo anaitwa wewe chawa. Sasa watu wanakuwa wanaogopa hata kusema ukweli, anaitwa chawa. Hivi kwa akili tu ya kawaida, hata ya mtoto mdogo aliyefeli shule, askofu kama huyu anaweza kawa chawa kwa mtu? Sasa tujiulize, hata kwa akili ya mtoto aliyefeli shule, askofu aliyekwenda shule akaaminiwa na watu na dunia, akakabidhiwa mkoa mzima alinde nyoyo za watu.
Baba askofu kama huyo anaweza kawa chawa? Hizi ni lugha za kutaka kudhalilisha watu na kubeza watu ili watu washindwe kusimamia yale wanayotaka kusimamia.